Tabia ya kujipendekeza kwa watu sio kitu kizuri sana, kwa sababu mara nyingi huwa inaishia kushusha thamani yako na kukuondoa kwenye level ile ya heshima ambayo ungetakiwa kuwepo. Lakini kuna namna nyingine nyingi sana za kufanya na kuweza kuwafanya watu wengine wakakupenda wewe kama ulivyo, tabia zako, karakta yako, wakakupenda sana na wakatamani sana kuwa na wewe, wakatamani wakushirikishe wewe, kwa sababu kukupenda inamaanisha huo ndo mwanzo, lakini unafungua milango ya vitu vingi sana. Fikiria kitu kama kukushirikisha kwenye ideas ambazo zinaweza kuwa biashara kubwa sana, ambazo zinaweza kuwa mafanikio makubwa sana. Nafikiri umeanza kunielewa moja kwa moja. Basi leo hii kwenye Success Path Network ninakwenda kukueleza mambo sita au pointi sita ambazo zinaweza zikakufanya wewe watu wengi sana wakawa wanavutika tu na wewe. Yaani hata yuko nini wanampenda tu jamaa? Nampenda sana huyu jamaa. Sijui shati alilovaa. No, sababu ya madini anayotoa, I don't know. Tunampenda tu huyu jamaa. Karibu sana. Karibu sana kwenye Success Path Network, H1 Teach 1. Mimi naitwa Ezden Jumanne. By the way, nasema nitoe shavu kwa mtu hapa lakini hayupo. Hamna lebo. Hamna maji, hayana lebo. Sawa. Anyway, kama unataka kukaa hapa mezani maji yako, lebo yako au biashara yako yoyote, chochote unaona kinaweza kukaa hapa mezani, unaweza kunicheki pia, kwa maana tunatoa nafasi pia kwa watu wengine ambao wanataka biashara zao zikue, kwa sababu tunatazama na watu wengi. Basi brand yako inaweza ikakaa hapa kwa maelewano mazuri tu, wala usiogope, tuchekeane. Namba ziko chini kwenye description. So leo hii nimesema nitaongelea juu ya mambo sita ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukawa an appealing person to others. Mtu ambaye watu wengi wanampenda, wanamtamani, wanavutika naye kwa mambo mengi sana, sawa sawa. Na huenda wengine wakawa hata hawajui kwa nini wanakupenda, sawa sawa. Nasema hivi kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao watu wengi wako tayari wengine hata kuwakwaza watu wengine ili tu wapate vitu kadhaa wanavyohitaji, sawa sawa. Yaani kuna watu ni wepesi sana kukwaza watu wengine na wao wanaona kawaida kabisa. Lakini mwisho wa siku wanachovuna ni kuchukiwa na watu wengine au kutoshirikishwa kwenye mipango mizuri ya watu wengine ambao huenda ingekuwa na mafanikio au tija sana kwenye maisha yao wenyewe. Basi tuangalie moja kwa moja. Jambo la kwanza, mtu ambaye yuko too easily to be triggered. Yaani kuna mtu ni mwepesi sana kukasirika. Kitu kidogo tu, yani umepita tu umemkanyaga kidogo, umemgonga, bahati mbaya huo ugomvi wake sio wa nchi hii. Au ni katika mazungumzo labda umezungumza kitu ambacho sio kizuri kwake yeye, moja kwa moja anazua ugomvi ambao yani kila mtu atashangaa kwamba au jamaa labda alikuwa na kisasi fulani amekitunza miaka mingi ananisubiria tu. Na unakuta hamna yani, ila tu kuna mtu yuko hivyo, "Eh bwana wewe vipi? Wewe vipi bwana, utanigusa gusa vipi? Kwa nini uniguse? Ina maana watu wote hapo umeona niguse mimi tu." Bwana kaka, bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, bahati mbaya ndo nini? Bahati mbaya mwenyewe kama vizuri. Wewe unanikanyaga. Hiki sio kitu kizuri. Ngoja nikwambie. Huenda kisiwe kinamuathiri yule tu ambaye unampigia hayo makelele kwa wakati huo, lakini kuna wale bystanders, watu wengine ambao watazamaji wamekaa wanatazama tu. Jamaa, mbona jamaa ana react sana issue ndogo sana hii. Kwa hiyo huenda ukajikuta hata katika wale wanaoangalia pembeni, labda walikuwa wameanza kufikiria kwamba eh bana, lile deal fulani nafikiri tufanye na mshikaji, au sio? Lakini oe, mbona jamaa mwenyewe anaonekana yuko dramatic kinoma, yani huyu tutaenda naye kweli, tunaweza tukampa hii deal alafu akaja hata sisi wenyewe kutugeuka siku moja. Unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo ni sawa sawa hii tabia ambayo wanaizungumza hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanasema kuwa makini sana na kitu unachoposti kwenye mtandao, kwa sababu huwezi jua nani anakutazama, huwezi jua nani anafuatilia, huwezi jua nani anasoma posti zako. Kuna mtu amekuwa akiposti, hii imetokea, kuna mtu amekuwa akiposti posti za upuzi upuzi, alafu siku moja anakwenda kutafuta kazi, kaingia kwenye ile gorofa juu, kaenda na CV yake mkononi, anaingia, muda wake wa interview umefika, akakaribishwa. Jamaa wamekaa kwenye meza. Sasa unajua tena siku hizi watu wa mitandaoni sana. Kaka ingia hivi, jamaa anamwegemea mwenzie, "Eh bwana, bwana huyu sio nani yule, si yule dada yule ambaye ameposti posti zile picha zile anaonyesha mapaja yake kwenye mitandao ile. Ndio huyu. Bwana subiri." Wakati mmoja anamkaribisha pale, "Karibu sana. Vipi hali, unajisikiaje? Niko vizuri." Jamaa anafungua hapa faster. Ah, mwanangu achana, mpasia simu jamaa, cheki. Wanapasia na simu pale, kumbe wakaona ndo huyu mtu anaposti vitu vya kishenzi shenzi, vya kijinga jinga, vya upuuzi kabisa kwenye mitandao. Leo kaja kuomba kazi. Je, ofisi ya nani itakubali kuajiri mtu ambaye ana, yani tayari mwenendo wake, kwa sababu serikali ya kichwa chake anaiendesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuwa kwenye simu yake, yeye ndo alikuwa anajisimamia yeye mwenyewe, na hicho ndicho alichokuwa anaweza kufanya. Then jamaa tu moja kwa moja wanaweza waka either wasipokutimua moja kwa moja, au wanaweza wakaanza kuambia Labda kuhusu mitandaoni nini na nini, afu okay, tutakuita, ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo always hakikisha unaposti vitu vizuri, hakikisha unaongea vitu vizuri, kwa sababu huwezi jua macho ya nani yanakutazama. Someone is always watching you. Okay? Point number 1. Point namba 2, kuwadharau watu wengine. Actually kuwa ignore, yani kuwafanya watu kama hawa exist vile, kama hawapo vile. Siku moja nimekutana na mtu mmoja akaniambia hivi, "Da bro bwana, unajua mwanzo wakati mimi sijakujua vizuri, mimi nilikuwa nakuona kama mtu wa kulingalinga sana, nilikuwa najua jamaa unanata kichizi, yani unalinga yani." Nikamwambia alafu sasa umegundua nini? Akaniambia sema nimegundua yani wewe uko poa, yani unaongea na watu wote, yani fresh. Mimi sikutegemea siku ambayo nimekuja sasa kuongea na wewe nikagundua kwamba yani uko tofauti sana, kwa sababu kwanza ulikuwa unijui, alafu hivi nilivyoingia ni ilikuwa na nini na nini tu, lakini ukanisikiliza na ukanisaidia. Basi tangia siku hiyo nikakuwekea respect tofauti sana, tofauti. Kwani nikamuuliza, kwani wewe ulisikia hizo habari za mimi naringa ulikuwaje, wewe umezipata? Akasema unavyoonekana tu yani. So mara nyingi sana huwa tunajitisha sisi wenyewe kwa vitu tunavyoviona, lakini kwenye maisha ili ufanikiwe, always jenga sana msingi wa kupenda kujaribu kwenye kitu chochote kile ambacho unataka kufanya. Sema nahitaji kufanya hiki kitu, hata kama kinaonekana ni kigumu, basi mimi nitakiendea. Turejee kwenye point, kudharau watu wengine. Point inaenda hivi. Kuna mtu anapigiwa simu na mtu, labda simu yenyewe hata hapokei. Akitumiwa message, labda message zenyewe hata ajibu. Basi siku ukikutana naye bahati mbaya, bwana bro, nilikuwa nakutafuta sana, nimekupigia sana simu. Sikuziona mwanangu, niambie. Basi sasa, bwana bro, unajua mimi nilikuwa na idea hii na hii. Sasa nataka niongelee watu ambao wanaweza kuwa wamepanda kidogo kimaisha au wako level fulani ambao tayari wako kwenye level ya kuwasaidia watu wengine. Lakini ikija kwenye issue ya kuwasaidia watu wengine, wanawadharau vipi? Listen. Mtu anajaribu kumuelezea, lakini mtu yani hata hana muda. Yani yeye anafanya tu vitu vyake, anasikiliza tu. Kwa jamaa anaeleza story mpaka mwisho, afu akimaliza, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Hapo nimeeleza story nzima, muda wote nimeeleza. Kwa inabidi uanze tena. Okay, yani bro nilikuwa nasema kwamba yani mimi hapa bwana, mimi ni mtaalamu sana wa kutengeneza matairi ya kuchonga kutumia ndala. Kwa hiyo mimi nayachonga sana vizuri kwa kutumia wembe. Alafu sasa nilikuwa nafikiria kwamba yani wewe bro unaweza kunisaidia katika tukayauza, kwa sababu kwa mfano General Tyre pale nimeona wajamaa makampuni nini matairi yao yani hayana ubunifu. Kwa hiyo nafikiri makampuni matairi ya ndala yanaweza yakasaidia hata makaa mazuri sana kwa vifaa kama tractor au you see. So be present. Be present mtu anapokuwa anakueleza kitu. Hiki ndio ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba watu wanagundua, watu wana spot, watu wanapozungumza naye wanaona mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi watakupenda kwa sababu unasikiliza watu, unatatua matatizo ya watu. Ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusiana na kazi hizi tunazofanya, na hili linaweza kwenda kwa to my fellow speakers wengi ambao ni public speakers, motivational speakers, walimu mbalimbali, watangazaji, wasanii, watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya watu, yani kwamba kazi zao zinakwenda kwa mamilioni ya watu. Kama hivi leo tuna channel yetu ina watu zaidi ya 100,000, ina maana hawa ni watu wapo kule wanasubiri content yetu. Sisi ni wapishi, tunapika hapa tunawapelekea wao. Sasa kazi yetu sisi haina thamani yoyote bila watu. Yaani kazi yangu mimi haina thamani bila wewe ambaye unatazama sasa hivi. Fikiria wewe unajaribu kuniambia kitu fulani alafu mimi na ignore. Sasa mimi namfanyia nani hii kazi? Kwa sababu ninachofanya hakiwezi kwenda bila watazamaji, na watazamaji natakiwa ifikie engo kwamba ije sasa kuna approach fulani wanakuja sasa kwamba nje ya kazi wanavyoona hivi wanahitaji kunifikia ili kuweza kuniuliza ili niweze kuwasaidia zaidi. Lakini katika kuwasaidia zaidi labda anaanza kuwakwepa zaidi. Na wao ikiingia kichwani mwao kwamba jamaa anatukwepa, bwana tuachane naye, ina maana mimi na drop kwa sababu nani tena atakwepa anatazama. Kwa hiyo pointi ambayo inaweza kufanya pia watu wakakupenda zaidi ni tabia yako ya kuonyesha utayari wa kupenda kusaidia watu wengine na kutowadharau watu wengine. Always be present. Usikae na mtu unazungumza lakini afu akaja akagundua kwamba you are absent minded. Yani akili yako haikuwa pale. You are just there physically lakini your mind wasn't there. Doesn't feel good. Doesn't feel cool, you know what I mean? Twende point ya tatu. Katika watu ambao watu wengi hawawapendi kuwa nao karibu, hata mimi, na naamini tabia hii inaweza kukimbiza watu wengi sana kwenye saiko yako wewe ambao ni marafiki, hata ndugu wakati mwingine wanakuwa tu, bwana, msimuite kwenye hiki kikao hakitaisha vizuri. Tabia ya kupenda kuanzisha ugomvi. Point ya kwanza nilisema mtu ambaye yuko easily triggered. Anaweza huyu mtu si wa kuanzisha ugomvi, lakini malumbano, makelele, yani bwana, yani lazima aseme kila kitu kidogo atakachokiona. Lakini sasa huyu hapa mtu anapenda kuanzisha ugomvi. Yani ile kidogo tu, kwani nini bwana, ashavua shati, kavua vest tayari, jamaa kabaki na boxer, kabaki na pants. Unaona bwana? Oya, kwani vipi kashakunja kumi? Kwani vipi, kwani vipi?
Mwisho wa siku, yani acha tu ile kwamba watu wengi watakuona hauna akili, of course wataona tu hauna akili, yani watajua tu jamaa dishi limeyumba, alionyesha vizuri. Kwa hiyo wataona tu kuna tatizo fulani sehemu, lakini wengi hawatapenda drama za namna hiyo. Watakukwepa tu, kwa sababu nani anahitaji shughuli zake? Kwa mfano nikuite kwenye studio alafu unatuletea mambo hivyo, watatuvunjia kamera, watatuvunjia taa, alafu hata kutulipa itakuwa utata pia. Kwa chukua hiyo ili watu wakupende zaidi, wakuone ni mtu unayefaa kuwa nao karibu zaidi, uweze kuvutia watu wengi zaidi. Kuwa mtu mwenye tabia njema, usiwe mtu mwenye kupenda kuanzisha ugomvi kusipokuwa na maana yoyote. Kama hujaona, kuna content yangu moja inaongelea kwamba unaweza ukagundua vipi mtu amekuwa, yani you are matured enough. Kama hujawahi kuiona, click hapa hivi. Ukicheki hiyo video, nimeongelea humo ndani kwamba mtu mzima, mtu aliyekuwa, mtu anayejitambua ni yule ambaye mwenye kupuuzia vitu vya kipuuzi. Akiona kwamba hivi ni vitu ambavyo havinifikishi sehemu yoyote, ni vitu ambavyo havinisaidii kitu chochote, malumbano haya hayanisaidii kitu chochote, sishiriki. Nitakachofanya nitakupa ushindi tu fast yani. Fast yani. Unabishana bana, hakuna bana, hakuna. Ronaldo de Lima ndo Cristiano Ronaldo. Sio huyo, ndo yeye bwana. Cristiano Ronaldo ndo Ronaldo de Lima, wewe mjui. Ndo mwenyewe bana, sio huyo Ronaldo de Lima ni Brazil, huyu mwingine sijui wapi, sijui Mhispaniola. Bana ndo huyo huyo Ronaldo de Lima ndo Cristiano Ronaldo. Afu nilisahau bro, unajua nilisahau, ni kweli kwa Ronaldo de Lima ndo Cristiano Ronaldo. Sasa ulikuwa unabishana, ni sorry bwana, unajua nimechanganya. Nilikuwa nafikiri unamwongelea Ronaldinho. Ah, Ronaldinho sio. Ronaldo de Lima ndio Cristiano Ronaldo, au sio? Ndio mwenyewe. Basi tunakaa pamoja, yani fresh. Wewe unakuwa umeshinda na mimi nimeshinda, au sio? Lakini kila katika ushindi wa mtu kuna mmoja mjinga. Tuendelee mbele. Point ya nne ambayo inaweza kukufanya ukawa kivutio cha watu wengi sana ni tabia ya kutopenda kuwa na ushindani uliopitiliza. Alright, let me say it. Tunafahamu ushindani ni mzuri kwenye engo kama biashara, labda unafanya biashara, kwa hiyo watu wengi wanaweza, yani kwamba ushindani ni muhimu kwa sababu lazima nione competitors, washindani wangu wanafanyaje na mimi nilete ushindani. Lakini katika kujenga mahusiano na watu, ushindani, yani mtu unakuwa too competitive. Kwa mfano, mtu anapojaribu kusema kitu fulani alafu bahati mbaya akakosea katika ile sentence. Sasa wewe unataka kumsahihisha, yani unamkosoa, yani unataka hata watu wote wajue pale kwamba jamaa hajui kuhusiana na point aliyosema. Ah, so hivyo bana, umesemaje? Umesema nini? Mrudia. So hivyo, sio hivyo, sio competitive, ni competitiveness. Kwa hiyo tabia kama hiyo sasa inaendelea mara nyingi sana. By the way, niseme ukweli, hata mimi zamani nilikuwa na hii tabia, lakini baadaye nikaja kuiacha. Sio nzuri, yani nilikuwa napenda sana na mimi kukosoa watu. Yani ile mtu akisema tu mtu especially maneno ya Kiingereza hivi, mtu anaongea hivi anachapia hivi, usichapie mbele yangu nikakusikia enzi hizo. Wewe nini? Umesemaje hapo? Rudia. Hapo nataka urudie ili nisikie. Sasa mtu arudie tena vile vile. Ambia so usiwe this competitive. Hata hiyo pia kupenda kuonyesha ushindani mwingine, yani utakuwa unaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unataka kushinda tu kila wakati na kuacha wenzio chini. Sio picha nzuri. Watu watakaye mprefer zaidi na kumpenda zaidi ni yule ambaye pia atakuwa anapenda kuwainua watu wengine. Badala ya kuwakosoa, tafuta namna nzuri ya kuwasahihisha kwa heshima, kwa discipline. Yani msahihishe mtu katika njia ambayo asijisikie kuwa offended, asijisikie kuwa umemfanya yeye aone kwamba da, jamaa amenionaje, da kwa jamaa, kwa kuwa yani labda yeye amesoma na Kiingereza chake ndo ananiona mimi hivi, au sio? Hiyo sio nzuri, kwa sababu huwezi jua nini mtu ataondoka nacho moyoni mwake, na inaweza ikawa mbaya zaidi katika siku za usoni. Kwa hiyo liangalie hilo. Hiyo ni sifa moja nyingine ambayo inaweza ikakuondolea marafiki au kukuondolea watu kukupenda. Kinyume chake, ukirekebisha hiyo, basi italeta watu wengi zaidi kwako wewe. Jambo la tano, hili ni jambo ambalo linahusiana sana na familia zetu na marafiki zetu na watu wanaotuzunguka, tunaofanya nao kazi ofisini, tunaosoma nao shuleni, chuoni, watu ambao tunakaa nao kijiweni. Being rudeness. Yaani kuwa rude ni kuwa mtu kama mtu mwenye kiburi, mtu mjeuri, mkorofi mkorofi usio na msingi wowote. I'll explain. Unajua, kwa mfano kuna maneno mawili, mtu kusema samahani na kusema asante. Watu wengi sana hawawezi kuyatumia kwa sababu eti wanaonekana kwamba wataonekana wao ni old fashioned labda, yani kwamba labda ni watu wa kizamani, au wataonekana ni watu soft sana, yani kwamba kwa watu wengi wanataka ugumu, gangster, ni waonekane kwamba wao ndio vipi, kwamba bwana mimi siwezi kusema samahani, mimi siwezi kusema sorry, mimi siwezi kushukuru, sijui.
No, hizi ni values ambazo nafikiri tumefundishwa tangu wadogo kabisa. Hata watoto wadogo kabisa wanafundishwa good values hizi. Kwa mfano kusema asante mtu akufanyia kitu chochote kile, mtu yoyote yule. Asante sana kaka, nashukuru sana ndugu yangu. Mtu ka comment kitu kizuri amekwambia bana, da kaka, kwa kweli umenisaidia sana ndugu yangu, na kushukuru na kuombea kwa Mwenyezi Mungu hivi. Mwambie nashukuru sana ndugu yangu, asante sana, sema asante. Inaonyesha ni mtu wa kutoa shukurani. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale watakaoshukuru ndio watakaoongezewa zaidi. Lakini rudeness ni ile ni kwamba umemkosea mtu bahati mbaya, umemkosea mtu, iwe bahati mbaya au makusudi yoyote vile, lakini umemkosea mtu, amelalamika, umeona, unaishia tu, ah, mimi sikujua kaka, mimi sikujua bwana, ah, mbona ni kawaida tu, wewe bwana, vitu vidogo tu hivi bwana, vitu vidogo tu na mind mind. Wewe umemkosea mtu, hauwezi kuanza kusema oh ya vitu vidogo tu na mind nini mwanangu, bwana vitu vidogo tu, ah, huyu jamaa wapi huyu, hebu mcheki jamaa, ni kitu kidogo tu mwanangu. Ah, basi kama kitu kidogo yaishe. Sawa. Na huyu mtu mwingine zaidi na atakwambia tu basi kaka yaishe. Lakini unaweza kuona yameisha. Lakini anajua ndani ya moyo wake wewe umemdharau big time. Yaani umemwonaje kwanza yani? Na hii haichukui sijui wewe ni mkubwa wewe ni mdogo. Sometimes mtu mkubwa anamkosea mtu mdogo pia. Kikubwa ni kugundua tu kama umejeruhi hisia za mtu, kuwa mwepesi sana kuomba msamaha wa dhati, yani sincere apology. Msamaha wa dhati kwamba bana, ndugu yangu nafikiri mwite pembeni, bwana samahani, naomba tuzungumze kidogo. Bwana samahani sana bwana, nafikiri nime bahati mbaya sikujua hiki kitu, nimekukosea pale, naomba sana unisamehe, si kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria, niwie radhi ndugu yangu. Yani kuna kitu fulani hivi kinatokea kwenye moyo wa mtu, mtu akiongea maneno haya. Yaani hata kama mtu alikuwa amekupania vipi kwamba anasema huyu mchizi atanikoma, haiwezekani afanye kitu kama hiki. Lakini kwa fika maneno ya kwanza kabisa yakawa, ndugu yangu mimi nimekosea sana, najua una kila sababu ya kunichukia na unaweza kunipa adhabu yoyote, mimi nitakubali. Naomba unisamehe kwa dhati kabisa, naomba unisamehe kabisa, na niko tayari kukulipa kwa chochote unachohitaji, lakini naomba unisamehe sana kutoka moyoni mwako. Yaani jamaa hapo kama alikuja na panga alishusha chini tu. Ah. Sasa sema nikasema huyu jamaa vipi, mbona nikosea ndugu yangu mwenyewe wakati kila siku tuko pamoja yani, eh? Bwana brother usifanye hivyo bwana siku nyingine. Eh, kaka nisamehe, nimekosea sana ndugu yangu. Nimekosea sana. Mimi sikujua kama yule ni shemeji yangu, kweli tena sikujua. Mimi nimetokea tu hapo nikamkuta nikasema ah, binti mzuri amekaa hapa nimsalimie. Sasa katika kumsalimia nikasema nimtoe uchafu hapa kwenye bega. Bwana ndo ukatokea. Kwa hiyo kumbe nilivyokuona umekuja kwa hasira mimi nikakimbia. Lakini sasa nilikimbia kwa sababu tu nilijua umekasirika. Lakini sikudhamiria kwamba labda nikamtongoze shemeji yangu. Kwa hiyo bwana, kwa yule ni shemeji yako, umesikia? Yule ni shemeji yako, utakapomwona mheshimu. Bwana, ni hilo halina shaka ndugu yangu. You see, inaisha kwa sababu you've lowered yourself. Umejishusha na umemwonyesha heshima yake, umemwonyesha kwamba ulikosea na umempa heshima yake. Yaani unajua ataondoka pale, lakini still utakuwa kwenye mind yake kwa namna nyingi sana. Usishangae kesho atakaja, bwana, sasa kuna deal fulani nilikuwa natafuta mtu kwenda kupiga naye, twende tukapige hela, akakupa wewe wewe. Hadi wengine wakashangaa, ah, huyu jamaa si nani shemeji? Ah, mna jamaa yuko poa sana bwana, tulimuelewa tu vibaya. It happens. Kila siku ina happen. Mara nyingi sana zinawatokea watu. Mashahidi wataeleza chini kwenye comments. Tuiangalie sababu ya mwisho. Tuiangalie point ya mwisho ya sita. Tuiangalie point ya mwisho ya sita ambayo inaweza kufanya watu wengi wakavutika na wewe, wakakupenda wewe, wakapenda kushirikiana na wewe kwenye mambo mengi sana. Jambo la sita ambalo huwa linakimbiza watu sana kwa watu wengine au kuwafanya watu hawataki kujenga mahusiano na watu wengine au hawapendi kuwa karibu na watu wengine ni watu ambao wako very interruptive. Yaani very interruptive ni kwamba anakukatisha kila unapokuwa unazungumza, ukiwa unazungumza naye au mkiwa mnazungumza kwenye group. Kuna mtu mmoja ukianza tu kuelezea, unajua, nataka niseme kwamba procedure ya kuweka maji kwenye hii chupa ni lazima kwanza chupa. Ah, bro sikiliza nikwambie, unajua chupa sijui ni ehe. Sawa, okay, naendelea. Nilikuwa nasema hivi kwamba procedure ya kuweka maji kwenye chupa inakuwa anakatisha tena. Unajua procedure ya kuweka maji kwenye chupa. Alafu bro sikiliza, kwani chupa hamna chupa fupi? Mbona chupa ndefu? Ah, sawa sawa, tutatafuta chupa fupi. Sawa, next time. Unajua procedure ya maji. Alafu bro, hivi maji yote umekunywa wewe? Nitachukia kwa sababu kila nikijaribu kutengeneza hii point wewe unaingilia na mambo yako.
Na hata wewe unajua hupendi kukatishwa katishwa na watu, unakuwa unazungumza. Kila mtu hapendi, anapenda mtu akianza kuongea pointi yake azungumze pointi yake mpaka mwisho. Sawa sawa. Nitakupa sababu nzuri sana ambayo utaielewa kuanzia leo kama ulikuwa ufahamu. Hivi unajua sababu kwa nini tuna mdomo mmoja na masikio mawili? Kuna usemi wa Kiingereza mimi naupenda, unasema hivi: the reason why we have one mouth and two ears, it means you should listen twice as much as you can. You should listen twice as much as you can speak. Usemi unamaanisha kwamba tunatakiwa tusikilize mara mbili zaidi ya tunavyoweza kuzungumza. Ndio maana tuna masikio mawili, mdomo mmoja. Sikiliza mara mbili, ongea mara moja. Ongea mara moja, sikiliza mara mbili. Maana yake ni nini? Ongea kidogo, sikiliza sana. Another quote kuhusiana na concept hii ya kusikiliza na kuongea inasema hivi: when you talk, you're only repeating what you already know. Unapozungumza mara nyingi huwa unarudia tu yale ambayo unayajua. But when you listen, you are giving yourself a chance to learn something new. Wow. Lakini unaposikiliza unajipa nafasi ya kujifunza kitu kipya. Wewe unataka nini? Unataka uendelee kuongea unayoyajua, unataka ujifunze kitu kipya? Kuwa msikilizaji zaidi, utajifunza mengi zaidi. Na wakati ukifanya hivyo utagundua utakuwa unavutia watu wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wanapenda wawe wazungumzaji zaidi. Basi wape watu nafasi ya kukusikiliza. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Najua kuna mengi umejifunza. Niandikie kwenye comments na yale ambayo unaona yanahusiana na content kama hii, yale ambayo unaona yatafanya watu wengi wavutike na wewe ambao mimi sijaelezea hapa. Please, ningependa sana pia nijifunze kutoka kwako. Niandikie kwenye comments pia, na kwa wale wageni hakikisha una subscribe, usisahau ku-share, ku-like, ku-comment. Till next time, Success Path Network, each one teach. You already know.